Bwana Yesu asifiwe. Nimemshukuru Mungu kwa sababu ya madhabahu ya kwanza iliyowahi kuninenea mema tangu nimeanza kwa albamu yangu ya kwanza. Kwa wale wasiojua, hii madhabahu ndio ilininenea mema kwa mara ya kwanza. CD yangu ya kwanza ilichukuliwa na mama ikaletwa redioni. Kwa hiyo nikiitwa hapa nakuja kwa sababu Biblia inasema hazina yangu ilipo ndipo moyo wangu utakapokuwepo. Hata kama angeniita saa 8 usiku nimelala, ningeitika niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha nikwambie, hakupita na mimi kwenye jaribu moja kama unavyofikiri leo, lakini alipita na mimi tangu siku ya kwanza nilipoandikiwa message kwamba tutakutukana mpaka uache kuimba. Siku ya 5 ikatokea hivyo, nilianza kutukanwa na media fulani mpaka leo, mpaka kesho kutwa, lakini hajawahi kuniacha. Nilipolia alinifuata, akanitia machozi, akanitia moyo, akanifuta machozi. Hajawahi kuniacha. Iko nguvu kwenye kinywa chake ambayo imenisimamisha. Kama haijawahi kufanya jambo, nguvu ya neno lake kwangu imefanya maradufu. Na ndiyo maana nikisema, nasema ile kweli mbele ya madhabahu ya Mungu anayeishi. Bwana Yesu asifiwe. Nilifurahi jana, nilikuwa studio usiku, niko na albamu yangu nyingine. Naamini kwamba mtaniombea. Lakini nilipoambiwa nakuja hapa nikasema, Bwana Yesu, nilikuwa natamani kusikia kutoka kwa mama. Kama amesema niende, basi nafikiri Mungu tena kwa mara nyingine. Nilisema ndio, sikutaka kuhojiana maneno mengi na George, nilimwambia ndio. Na nilimwambia usiongeze kusema jambo lingine lolote. Ndio nitakuja, na nimekuja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikuwa na neno moja kuliambia kanisa la Mungu. Biblia inasema Joshua kama mwanadamu mwenye tabia moja na sisi alifika mahali ili aweze kumiliki ile nchi ya Waamori. Bwana Yesu asifiwe.